Ezumbe! Ezumbe! Kwa mamlaka niliyopewa na mzee Kolela, leo namwozesha binti yake mbele ya wanakijiji wote. Ezumbe! Yeye hayuko vizuri, ameniachia mamlaka yote. Ezumbe! Hivyo basi ndoa nimeifungisha rasmi.
Sasa tu mimi naishi hapa. Kama nilivyokushauri shoga yangu, hiyo mimba itoe.
Nimeshakwambia hicho kitu mimi siwezi kukifanya.
Sasa mume wako akijua?
Hawezi akajua, labda utamwambia.
Mimi siwezi nikamwambia. Lakini awenda, mbona hujaniambia baba wa hiyo mimba ni nani?
Haya niliyokuambia yanatosha, haya mengine hayakuhusu.
Wahi ukapike, acha niende bwana.
Ndio maana nilikwambia nioe mimi. Ona aibu aliyokutia mke wako. Sasa basi ni maamuzi yako. Umwache Awenda unioe mimi. Nakupenda.
Sikiza nikwambie, nimekuelewa. Unaweza ukaenda.
Kwa hili lazima nitakupata.
Mume wangu, toka lini nimekudanganya? Na hii leo mara ngapi? Hii mimba ni ya kwako.
Kama umeshindwa kunipa jibu sahihi, naomba uende ndani.
Mume wangu, huo ndio ukweli. Kwa nini nikudanganye?
Sikia nikwambie, rafiki yako Teza ameniambia kila kitu. Naomba usiendelee kunidanganya. Naomba uende ndani.
Mume wangu, Teza si mkweli. Teza ni muongo, anaongea vitu ambavyo havijui. Teza hakutaka mimi niolewe na wewe, na mashaka waenda Teza kana kutaka.
Sikiza nikwambie, Teza sio muongo. Muongo ni wewe. Teza iko sahihi. Hivi Teza haja nidanganye mimi? Sikiza nikwambie, iwe mwanzo na mwisho kukanyaga ndani ya nyumba yangu. Nitakuua. Usinifanye mimi chizi nisiojua nasaba yangu. Sasa sikia. Nitafanya kitu kibaya, damu zitapakae hapa. Nyingine, nenda kawaambie wazazi wako wakuozeshe mume aliyokupa mimba, na naomba uondoke.
Aenda. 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 Aenda.
Hebu ngoja kwanza. Mwache.
Mwache, wewe umeona live alivyokupiga wewe? Tangia lini mimi mwenyewe sijakuwahi hata siku moja kukupiga kibao. Inakuwaje mtoto anakupiga hapo usema mwache?
Mwanangu kachanganyikiwa, mume wake kamfukuza. Eti anasema mwanangu ana mimba ya mtu mwingine. Najua kwamba mwanangu wanamsingizia, hawampendi. Mwanangu sasa amechanganyikiwa. Na kama kachanganyikiwa, usimgombeze kwa jambo lolote. Mimi mwenyewe namudu. Atakula, ataishi hapa, uwezo nao. Nakwambia.
Kumbe huyu mwanamume hana adabu. Awenda mama. Pole.
Dada, mimi naenda.
Haya mdogo wangu, muombe Mungu akupe subira, japo kwa hili lina ugumu kidogo.
Tumwachie Mungu tu.
Dada, haya matatizo yataisha lini kwenye familia yetu?
Matatizo haya yataisha mpaka pale Nzela atakapoolewa, kwa sababu hakuna msichana mwingine pale nyumbani aliyobakia.
Yeye anasemaje?
Amekataa kata kata, ila namshauri akubali ili tumwache mzee Kolela abaki na mji wake.
Watie mkono mwanangu. Haya, haraka sana mama, nenda nyumbani. Ndio heshima za kitamaduni za kwenu hizi baba.
Samahani baba, nimekutana naye tu njiani nikaona nimsindikize kwao mara moja.
Ulikutana naye njiani vipi? Sikia nikwambie, sitaki umwingilie mwanangu kindoa kabla hamjafunga ndoa. Ukifanya hivyo utanitambua kwamba mimi ndio Kolela ama vipi.
Lakini baba, mimi kama unavyofahamu siwezi kufanya hivyo, na kingine nina nia nzuri, lengo langu ni kumuoa Nzela. Hata wewe unafahamu, ndio maana tumefika kwako.
Usidanganyike kwamba utamuoa Nzela mpaka Nzela afanye kile ninachokitaka. Tizama kazi.
Kunywa maji mdogo wangu ili upunguze hasira. Lakini dada Zatiti, mimi siko tayari kwa hili. Niko radhi hata nife. Na Ngusa unamwachia nani?
Dada, mimi Ngusa kweli ninampenda,
Lakini nini mdogo wangu? Halafu mbona mimi nimefanya anachotaka baba na nimeolewa na mwanaume ambaye ninayempenda, mpaka sasa nipo kwenye ndoa yangu. Kubali mdogo wangu ili uolewe na Ngusa.
lakini dada, mi siwezi kwa hili. Niko tayari hata kufa.
Heshima yako kaka.
Heshima yako dada.
Heshima yako wifi yangu mtarajiwa.
Heshima yako ipi? Watoka wapi?
Kutoka wifi yangu kutafuta mboga watu waweze kula chakula cha mchana.
Basi ifi unapoingia ndani naomba niletee maji ya kunywa.
Haya sawa.
Sawa. Sasa mimi nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Bila shaka sasa na imani tutaenda kuwa mke na mume. Kivyovyote vile lazima tuipeleke hiyo mahali ili niweze kukuoa wewe mke wangu.
Lakini ila nitashukuru.
Hakuna. Kweli? Eh? Alafu kama nakuona kwenye harusi yetu utapendeza mno, maana wewe ni mwanamke mwenye asili ya Kiafrika.
Kwa hiyo hata baba yangu pia siku hiyo atakunywa sana pombe, maana anapenda sana tuoane.
Asante wifi.
Sasa hivi mimi niko ndani napika.
Sawa.
Hapana, mimi sina kiu.
Bwana, kunywa hata kidogo tu.
Haya.
Nikuongeze.
Hapana, natosha. Sasa Nzela, kila kitu kilienda vizuri. Tulienda kwa baba yako na majibu kwamba amekubali mimi niweze kukuoa.
Ha? Kweli? Babangu huyu. Nimefurahi kusikia hivyo.
Kweli?
Kweli.
Lakini pia baba amezungumza, baba yako hana shida. Hana shida kabisa. Amekubali. Ila amesema kwamba nije kuongea na wewe, ufanye anachokitaka baba yako ili mimi niweze kukuoa. Kwa hiyo sikuona kama ni tatizo, nikasema nikae na wewe tuzungumze, ikiwezekana lilipite.
Ndio amekwambia hivyo?
Kwani anataka ufanye nini?
Hamna kitu.
Nzela, niambie, kwa sababu mimi nataka kukuoa. Kwa hiyo weka wazi tu namna ya kufanya. Anataka ufanye nini?
Hamna, ni taratibu zetu tu za mahari.
Unaonaje mzee mwenzangu?
Mambo mazuri.
Safi sana.
Mzee mwenzangu. Haya, nipe mrejesho wa mambo yetu. Mmefikia wapi?
Mzee mwenzangu, watoto wamependana sana. Na binti yako Zera ametueleza kitu unachokihitaji.
Mwenzangu amewaambia anahitaji nini? Mambo yangu mnayafahamu?
Binti yako Zera ametuambia kitu, japokuwa kipo ndani ya uwezo wangu, lakini nitajitahidi. Binti yako ametueleza unahitaji ng'ombe 10. Na kwa kuwa binti yako amependana sana na mwanangu, nitakuongeza ng'ombe 5.
Zera amewadanganya.
Kwa nini?
Mimi nikwambie mzee mwenzangu, nina ng'ombe nyingi sana kijijini hapa, tajiri mimi. Lakini kitu ninachokihitaji Zera anajua, sio mali. Hata mnipe ng'ombe zaidi ya nilizonazo, kwa thamani ya kitu ninachotaka kwa Zera, bado hamjafanikiwa.
Haya mzee. Kwa hiyo wewe unataka nini?
Kitu ninachokitaka kwa Zera, ye Zera anajua, na sitaki tena murudi hapa kwa kunieleza habari hizo. Umenisikia mzee mwenzangu? Zera anajua kitu ninachotaka mimi. Nenda ukamwambie au ukamuulize.
Sawa, nimekuelewa mzee mwenzangu.
Nashukuru sana.
Baba, baba. Vipi baba? Bila shaka utakuwa umefanikiwa.
Sikiliza Ngusa, Mzee Kolela hataki alichosema Nzela.
Ina maana Nzela atakuwa ni mwongo, sio?
Ndio Nzela ametudanganya.
Haya, bila shaka utakuwa umeongea naye. Baba yake anataka nini?
Muulize Nzela. Yeye atakuwa anajua anachokitaka babake. Na akiwa tayari basi hapa mtafunga.
Sina kiu.
Bwana, kunywa hata kidogo tu.
Haya.
Nikuongeze.
Hapana, inatosha. Sasa Nzela, kila kitu kilienda vizuri. Tulienda kwa baba yako na majibu kwamba amekubali mimi niweze kukuoa.
Ha? Kweli? Babangu huyu. Nimefurahi kusikia hivyo.
Kweli?
Kweli.
Lakini pia baba amezungumza, baba yako hana shida. Hana shida kabisa. Amekubali. Ila amesema kwamba nije kuongea na wewe, ufanye anachokitaka baba yako ili mimi niweze kukuoa. Kwa hiyo sikuona kama ni tatizo, nikasema nikae na wewe tuzungumze, ikiwezekana lilipite.
Ndio amekwambia hivyo?
Kwani anataka ufanye nini?
Hamna kitu.
Nzela, niambie, kwa sababu mimi nataka kukuoa. Kwa hiyo weka wazi tu namna ya kufanya. Anataka ufanye nini?
Hamna, ni taratibu zetu tu za mahari. Baba mahari zake ni kubwa sana na sijui kama utaweza. Anataka ng'ombe zisizopungua 10. Ngusa mpenzi wangu.
Usinisogelee.
Wewe nimefanyaje? Kwani mpenzi wangu, kosa gani mimi ambayo nimelifanya?
Nzela, kwa nini unapenda kuniona kama mtoto mdogo? Eh? Mangapi nafanya kwa ajili yako lakini kazi bure. Kama kweli mimi ni mpenzi wako na unanipenda, fanya chochote baba yako ili niweze kukuoa. Matokeo yake unaona mimi kama vile zezeta, mtu ambaye sina akili vizuri, si ndio? Mapenzi gani unazungumzia wewe? Nakuuliza, mapenzi gani unazungumzia wewe? Si ni wewe unakuja kuniambia kwamba baba yako anataka ng'ombe 10? Mbona baba ameenda amekataa? Amesema hahitaji hizo ng'ombe. Kwa nini usifanye kitu ambacho unahitaji baba yako ili mimi niweze kukuoa? Kipo kitu unanificha. Kipo kitu unanificha. Sasa nisikilize. Chagua moja.
Kufanya anachotaka baba yako ili nikuoe au la, tuache uhusiano. Mimi sitaki mapenzi ya kuchezeana. Kijiji kizima hichi kinatambua jinsi gani ninavyokupenda. Lakini wewe na ukoo wako mnatusumbua mimi na baba yangu tunaonekana kama machizi. Kama haiwezekani niambie, nijue nafanyaje. Nitafute mwanamke yeyote nimuoe, lakini sio kunisumbua kiasi hichi. Nimemtuma baba, ameenda kule, amefurumushwa. Mzee wako anasema kwamba wewe ndo unajua kitu ambacho anakihitaji. Sema. Lakini nini?
Lakini
Mbona wenzako wameolewa? Mbona vikwazo vimekuwa vingi? Hili jambo moja linatusumbua miaka yote. Sikiliza nikwambie Nzela. Narudia tena. Fanya anachotaka baba yako kama unanipenda ili niweze kukuoa. Ikishindikana, nitafuta mwanamke mwingine nitamuoa.
unajua ni kitu gani anachotaka baba?
Kitu gani? Si ndio zungumza tuweze kuona tunafanyaje ili kuweza kulifanikisha hili. Nzela, mimi nakupenda, niko lazima tusaidiane, nikuoe uwe mke wangu. Fanya hicho kitu jamani. Kitu gani?
Baba anataka.
Kati ya mwanangu yoyote atakayetoa siri hii na yule atakayekuwa amemwambia na yeye mwenyewe, hakikisheni nyote mtakufa.
Nakupenda Ngusa, siwezi kukwambia.
Gusa mwanangu. Nzela bado hajataka kuolewa na wewe. Akiwa tayari atafuata anachotaka baba yake, ndipo hapo mtafunga ndoa. Kwa sasa mwache aende.
Mwanangu, kilichokufanya wewe Zatiti usifike kwangu nyumbani nini mama?
Mzee Kolela, sitofika kwako mpaka nisikie wewe umekufa. Yaani hivi ni aibu gani ambayo unaifanya hapa kijijini we mzee? Tena sikiliza, yaani usitegemee kuwa na mtoto kama mimi, yaani sahau kabisa.
Ah, mwanangu Zatiti, wewe na mimi tushamalizana mwanangu. Nimekufanyia harusi kubwa hapa kijijini, ni mfano wa maisha yetu wewe na mimi mwanangu, kwa upendo. Unanambia hivyo
Eti harusi kubwa. Ungekuwa unataka kunifanyia harusi kubwa ungenifanyia vile unavyonifanyia. Wewe unaona ni mazuri eh? Tena nimekwambia ukome kufika kwangu mzee, naomba uondoke. Tena sitaki kukuona. Sitaki kukuona. Yaani nikikuona tena naona nitakuua na panga. Toka mzee Kolela, toka, nakuchukia. Tena nakuchukia we mzee. Toka uende zako, ukome kufika kwangu.
mwanangu? Sikia, hata iweje sikio halipiti kichwa mwanangu.
Baba,
Heshima yako mume wangu.
rudi pale. Samahani sana baba. Zatiti, kwa nini ulikuwa unamfokea baba?
Hapana mme wangu. Sijamfokea, nilikuwa naongea naye tu.
Zatiti, nimesikia kila kitu. Baba, kuna tatizo gani?
Mimi kwa Zatiti sina tatizo naye lolote mwanangu, lakini baba, kitu kimoja kinanishangaza. Toka nikuozeshe mwanangu Zatiti, mwanangu haja kanyaga kwangu nyumbani mwaka wa 3. Kuna nini baba? Nimewakosea nini wanangu? Shughuli nzuri niliyowafanyia bado hamnikumbuki? Uzee huu ulionao, naamini kwamba nyinyi ndio mtanifariji mimi. Leo mwaka wa 3 Wanangu hamjaja au mwataka msikie nimekufa ndio mje mtasema na nani wanangu? Mbona wewe baba unakuja kwangu nyumbani, twaongea, twasalimiana, mwanangu yeye hafiki. Tatizo lilioko kwako ni nini baba? Mwanangu hanitaki au ukimwambia twende anakataa?
Zatiti mke wangu, mara kadha wa kadha nilikuwa nikwambia uende nyumbani kumsalimia baba. Muombe msamaha baba.
Nisamehe baba.
Nimeshakusamehe mwanangu, usirudie tena. Haya ni ahadi mwanangu. Je, utakuja tena kuwasalimia ndugu zako na mimi?
Sawa baba, nitakuja.
Kweli? Dunia hii mwanangu, angalia mimi babako. Haya, simama mwanangu, nimekusamehe mama.
Basi baba, swala za Zatiti mimi nitamaliza. Hilo halina wasiwasi. Nitahakikisha nafika nyumbani. Kaa basi tusubiri chakula.
Asante mwanangu.
Muda mwingine natamani kuhama kwenye hichi kijiji. Tena sitamani kabisa kuzaliwa katika familia hii. Na ninajuta kwa nini nimezaliwa katika familia yenye laana kama hii.
Bora wewe, mimi nishapata maumivu makali katika moyo wangu kwa sababu nina kidonda, na sidhani maumivu haya yataisha lini.
Dada Arenda ni mchumaa pekee ambao unakubali kuwamulikia nzia huku wenyewe unateketea.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Hata tukikwambia haitakusaidia chochote. Sana sana tutakupoteza tu mama.
Ukweli humweka mtu huru na maamuzi magumu huleta heshima ya kesho. Wekeni mambo wazi. Mimi ni mama yenu.
Tenga, hivi wewe Zatiti alikusumbua hivi? Na hata Tenga pia. Mwasitu si umemuoa pale pale? Kwa nini kwangu inakuwa hivi? Kiongo, wewe si umeoa pale pale?
Ni kweli Ngusa, nimeoa pale.
Alikusumbua kama anavyonisumbua mimi Nzela?
Hapana Ngusa.
Sasa kwa nini inakuwa hivi?
Lakini usivunjike moyo. Nitaongea na Zatiti. Nadhani mambo yatakuwa mazuri.
Lakini Ngusa, jaribuni kuchunguza. Huenda kuna tatizo. Kwa mtazamo wangu mimi, huenda kuna tatizo. Kwa nini Nzela akataa? Si ndio Tenga?
Haiwezekani akatae hivyo ikiwa mtu anampenda.
Siku zote amani ni bora kuliko ushindi. Kinachomponza ndugu yangu Nzela, hataki kupoteza amani yake ili ashinde. Wakati sisi dada zake tulikubali kuipoteza amani ili kushinda jambo letu.
Kwa hiyo ina maana huna amani?
Amani itoke wapi wakati baba
Kankazeza mpakazi wani wemayo mpakazi wani wemayo mpakazi wani wemayo mpakazi wani kankazeza mpakazi wani wemayo mpakazi wani kankazeza mpakazi wani wemayo mpakazi wani wemayo mpakazi wani wemayo mpakazi wani kankazeza mpakazi wani wemayo mpakazi wani wemayo mpakazi wani wemayo mpakazi wani wemayo kankazeza mpakazi wani wemayo mpakazi wani wemayo mpakazi wani.
Kolela, umefikia wapi na kusikiliza?
Chupa iko salama na naitunza kama mboni ya jicho langu. Kinachonikwamisha ni huyu mtoto wangu wa mwisho Amekuwa mgumu kunielewa mimi baba yake, lakini punde tu mambo haya yatakapokuwa yamekamilika, chupa yako nitairudisha kwako salama, na ikiwa imeenea mzigo wote.
Kolela, kuwa mtawala katika hichi kijiji sio kazi rahisi. Unahitajika kufanya haraka sana.
Taire.
Na kusisitiza Kolela, hakikisha anafanya kwa hiari yake, usimlazimishe.
Taire. Taire.
Kankazeza mpaka ziwani wema yo mpaka ziwani wema yo mpaka ziwani wema yo mpaka ziwani kankazeza mpaka ziwani wema yo mpaka ziwani wema yo mpaka ziwani wema yo mpaka.
Taire. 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 Taire.
Dada Titi, mimi nimeona bora nikaseme ukweli, nimechoka.
Vipi sasa kuhusu maisha yako?
Dada, akili za kuambiwa changanya na za kwako dada yangu. Ni nani kati yetu ambaye alitoa siri akafa? Ni nani? Huoni kama tunatishwa ili atimize azma yake?
Lakini kweli Mzee Kolela ni mjanja, anataka kututisha tu ili atimize azma yake. Sasa basi, nyumbani umebakia peke yako, kataa. Na mimi nitakuunga mkono kwa hilo, nitahakikisha kuwa unasema ukweli.
Dada, mimi naenda na mguu huu naung'oa hapa kwako, ndo naenda kusema ukweli.
Nenda mdogo wangu, nina imani hauwezi kufa.
Aha. Kumbe ndivyo ilivyokuwa. Kwa nini babako anafanya haya yote? Na kwa nini hukukataa?
Niliamua kuchagua jambo moja kati ya mawili. Nikubali nifunge ndoa na wewe, nikwambie ukweli, nikupoteze wewe pamoja na mimi.
Mwanangu yoyote atakayetoa siri hii na yule atakayekuwa amemwambia na yeye mwenyewe, hakikisheni nyote mtakufa.
Sasa Mzee Kolela, jambo limeshatokea hili. Ngoja nikatoe taarifa tujue nini tutafanya. Usiondoke, tujue nini tutafanya.
Aenda. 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 Aenda.
Hebu ngoja kwanza. Mwache.
Mwache, wewe umeona live alivyokupiga wewe? Tangia lini mimi mwenyewe sijakuwahi hata kisu kimoja kukupiga kibaya. Imekuwaje mtoto anakupiga hapo kusema mwache?
Mwanangu kachanganyikiwa, mume wake kamfukuza. Eti anasema mwanangu ana mimba ya.
Pekee ambao unakubali kuwamulikia wenzia huku wenyewe unateketea.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Hata tukikwambia haitakusaidia chochote. Sana sana tutakupoteza tu mama.
Ukweli humweka mtu huru na maamuzi magumu huleta heshima ya kesho. Wekeni mambo wazi, mimi ni mama yenu, nitawasaidia.
Mume wangu kumwambia ukweli wote, na chochote kitakachotokea aulizwe baba.
Awenda, wewe awenda, awenda, wewe awenda. Huyu mtoto leo kapatana nini? Mzee Kolela, naomba niambie, mimi ni mkeo, kwa nini Jeni amekufa?
Naomba uniache, endelea na shughuli zako.
Yule ni mtoto wangu na wewe ni baba yake. Ninapokuuliza naomba niambie, kwa nini Awenda amekufa?
Sina majibu ya maswali yako, lakini nakwambia, mwambie mwanao Zena kuna njia mbili za kujifunza, kwa kuona na kwa kusikia. Kaa na mtoto wako kwa hichi kilichotokea, ajifunze kwa kuona.
Kipo kitu nanificha. Sasa nisikilize. Chagua moja. Kufanya unachotaka baba yako ili nikuoe au la, tuache uhusiano. Mimi sitaki mapenzi ya kuchezeana. Eh? Kijiji kizima hichi kinatambua jinsi gani ninavyokupenda. Lakini wewe na ukoo wako mnatusumbua mimi na baba yangu tunaonekana kama machizi. Kama haiwezekani uniambie, nijue nafanyaje. Nitafute mwanamke yeyote nimuoe, lakini sio kunisumbua kiasi hichi. Nimemtuma baba. Ameenda kule, amefurumushwa. Mzee wako anasema kwamba wewe ndo unajua kitu ambacho anakihitaji.
Nzela, nimegundua ukweli wote. Unanipenda? Fanya unachotaka baba yako ili niweze kukuoa. Fanya. Ndio. Nzela, naomba uniahidi utakifanya unachotaka baba yako. Sawa. Usilie, nakupenda. Kolela, unachokifanya wala hakikusaidii tena. Ni heri ungeacha tu.
Kwa nini? Umepata nini huku? Kwani umejuaje kama sisi tuko huku?
Nimegundua kweli wote kwamba wewe unataka kuingiliana kimwili na mtoto wako ili uweze kuipata damu yake ili uje kuwa mtawala mkubwa hapa kijijini. Na ukweli huo niliupata kabla hujasababisha mauaji ya Nzela. Alizungumza kila kitu kwamba wewe unataka damu zao na bado damu ya Nzela tu ili uweze kuwa mtawala.
Kumbe ndivyo ilivyokuwa. Kwa nini babako anafanya hayo? Na kwa nini hukukataa?
Niliamua kuchagua jambo moja kati ya mawili. Nikubali nifunge ndoa na wewe, nikwambie ukweli, nikupoteze wewe pamoja na mimi.
Na ukweli huo niliugundua kwamba wewe unasubiria damu ya Nzela tu ili ukae katika chupa yako ili uweze kuja kuwa mtawala, na chupa yako nimeipata.
Hii hapa baba.
Nashukuru.
Lakini vipi huko? Kwema?
Mimi nadhani hakuna matatizo mama, itakuwa tu matumizi ya kawaida, maana ni kwema.
Hii ana kazi gani nayo? Maana naionaga. Lakini mpelekee.
Sawa, nashukuru mama, nashukuru. Weza kujua kwa sababu wewe ulikuwa unamua aliambiwa na aliyesema.
Nilikwambia utakayemwambia na wewe mwenyewe wote mtakufa.
Mimi niliona, sikuambiwa. Sasa je, hata kumwingilia binti yako utakuwa mtawala tena?
Nyamaza. Na kwamba chupa yangu umeivunja na kwenda huko nakokwenda, na nikirudi wewe utanitambua.
Naomba mnisamehe sana, nisingeyafanya hayo yote kwa ajili ya tamaa ya utawala. Wanangu, tamaa hii, naomba wanangu mnisamehe sana.
Pole baba, pole baba, pole baba,
Lakini ninyi wanangu wa kiume, angalieni sana, msije mkayafanya kama haya niliyoyafanya mimi. Wanangu, hayapendezi jamii, hata Mungu hakubaliani nayo wanangu.
pole baba, pole baba, pole baba.
Baba.
Baba, baba, baba.
Baba.